Mara kwanza naanza kufanya kazi na FM, FM ana ubunifu wa hali ya juu sana. Alafu it's easy to work with FM kwa sababu ukimpa idea au ukimpa wimbo usikie afu kumwambia idea, anaweza akaileta ile idea to life. So that's why I always work with FM. Sasa FM niko naye tunafanya toka niko Marekani, nilivyorudi naye Bongo, yeye akarudi Marekani. Kwa huku Bongo nakujaga mara chache chache tu, mara moja moja. So ikawa ni kwamba akiondoka nikawa nataka niwe na mtu ambaye anaweza akawa anafanya the same. So nika link up na Make, kwa ni Make even though director alikuwa FM. Unaona? Video ya LJD akawa assistant director as well, video ya Chafu Tatu ya Professor J alikuwa assistant director pia. So baada ya hapo ndo nikamia Make, sasa Make ndo niko naye sasa hivi na anachofanya FM na Make yale yale.
Idea ilikuwaje kwanza kwenye hiyo jina, nature hiyo jina?
Idea ilikuja kwa sababu wakati tumekubaliana kuwa muunganiko au umoja huu wa kwa pamoja sisi MCs watatu na producer mmoja, mimi ndo nilikuja na idea ya kujiitwa hivyo kwa sababu jina langu mimi binafsi naitwa Wakazi, na watu wengi sana jina langu waga linaitaga utata pia, kwa sababu ukisema Wakazi wanafikiria ni watu wengi kama wakazi wa eneo fulani.
Ah, okay.
Kwa hiyo watu wengine wanasema hawa ni kundi au sio kundi. Sasa hiyo point ya mazungumzo inaniongezeaga mimi chachu fulani kwenye my brand na issue kama hizo. So nikasema kwa kuna tunafanya kitu ambacho kina uchachu wa namna hiyo katika kundi pia itakuwa inaleta maana, unaona, ndio nikabuni hiyo Sisi Sio Kundi, yani SSK. Na maana ya msingi ya hiyo, ukiondoa hiyo sarcastic value, ni kwamba mimi najulikana kama Wakazi, huyu anajulikana kama PDMC, Sijamoka anajulikana kama Sijamoka, na Zaidi anajulikana kama Zaidi.
Ah, okay.
All those are four different entities, four different brands ambazo tayari zina msingi wake, kila mtu anajiweza.
Yeah. Okay. Okay.
So ni kwamba ni kweli sisi sio kundi kwa sababu ni mkutaniko au muunganiko wa brand nne tofauti.
Yeah.
Lakini cha ziada ni kwamba vile tulisema sisi sio kundi kwamba ni zaidi ya kundi. Tunataka mziki na kazi ambazo tutakuwa tunazifanya ziweze kuconnect na jamii, sio tu kwa sisi kufanya shows, kutoa nyimbo wao wazinunue na sisi kufanya shows, bali vile vile kwenye ku give back kwenye community kama philanthropist na issue kama hizo, na masuala ya kijamii kujihusisha ya kizalendo, na masuala mengine ya kawaida kama ya tuseme ya kuangalia afya, elimu, kwa mfano hivyo kuhamasisha watu na vitu kama hivyo. So that's how SSK came about, na vile vile mlengo wa nyimbo na wenyewe uwe tofauti, uweze kuwagusa wao kwa sehemu kubwa.
Kipi kimewasukuma mmoja mmoja, kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake, ana kile kitu anakifikiria. Kwa nini sasa nyinyi mmeamua kuungana wakati wenzenu wanagombana, wanawatengana?
Yani hiyo ndio point ya msingi kwamba sisi kama tumesema tunajihusisha na masuala ya elimu, elimu ya umoja ni nguvu, strength in numbers ndio yote mmoja wapo tayari. Kwa sisi kuja pamoja, hiyo ni elimu tayari. So everybody is breaking up, lakini sisi tumeamua kuonyesha kwamba sisi tunaweza tukaja pamoja. Unaona, hiyo ni moja. Pili ni kwamba muziki ni biashara na competitive edge unakuwa nayo pale ambapo unakuwa na kitu unique. Kwa hiyo ni kwamba sisi kama sisi kila mtu alikuwa anafanya muziki wake, wote tunafanya muziki wa hivyo ndio tunafanya vizuri, maybe tungeweza kufanya vizuri zaidi, lakini tuliona kuna haja ya kuwa na entity tofauti ambayo itakuwa inaturepresent kwenye soko, wakati kazi zetu binafsi zinakuwa either hazipo kwenye soko au zimepungua makali kwenye soko na hazina msisimko fulani kwenye soko. For instance, kundi lilizaliwa wakati tunafanya wimbo wa Sijamoka ambao ni wimbo wa Sijamoka featuring mimi, Zaid, PDMC, One Incredible na Ibra Nation.
Yeah.
Wakati tunafanya ule wimbo tuliona kwamba wimbo ni mzuri sana na una potential ya kufanya vitu vingi kwenye industry. Tukasema kuna umuhimu wa nyimbo kama hizi kuwa zipo kwenye market, wakati sawa tuna nyimbo zetu wenyewe, lakini stuff kama hizi zinakuwa zina float around.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema kwamba lakini tukifanya hivyo tuhakikishe hizo nyimbo zinakuwa kama hii, zina utofauti na nyimbo ambazo tunazifanya sisi binafsi, kila mtu kama individual artist. So hiyo ni ilikuja kadhaa hapo. Kwa hiyo ni kwamba katika soko hiyo kitu kinakuwa kinatupa sisi momentum kwenye kazi binafsi. Yani for instance, kazi ya SSK inatoka and then inasababisha mimi niko hapa nahojiwa pia nahojiwa next week, nikikwambia mimi nina single mbili zinatoka hapa, Bakora na hapa Wakazi tu, inamaanisha tayari Wakazi people are, jina lao lina ring around na watu wanakuwa wanalielewa as well. So basically ni kwa ajili ya kutupa sisi momentum, kuonyesha watu kwamba umoja unawezekanika, watu mnaweza mkaja pamoja katika kipindi ambacho watu wanatengana mkafanya mambo, biashara, burudani pamoja na sanaa ya muziki. Sasa sisi tumejaribu kufanya balance ya hivyo vitu vyote vitatu. Kwa kutokana na kupata balance ya biashara, sanaa pamoja na burudani, one ilishindwa kuwa part of the group even though alikuwa katika idea ilivyozaliwa SSK, kwa sababu kulikuwa kuna kitu na yeye amekianzisha na wenzake inaitwa Sisi, wakati tayari sisi tulikuwa tushaanzisha Sisi Sio Kundi. So business wise it didn't make sense. It didn't make business sense yeye kuwepo. Na ndio maana tunasema you never know, SSK sasa hivi iko hivi, lakini jamii ikituwezesha tukawa wakubwa zaidi hapa na tukaona kwamba ni tuna haja ya kukua, Maybe ni one of the people ambao utawasikia wako kwenye SSK kwa sababu actually he was there when SSK was born.
Okay.
Okay. Idea ya kumweka Sijamoka kwenye kundi kama producer, kwamba ngoma zote mtakuwa mnafanya kwake tu au mnaweza mkafanya na kwa producer mwingine?
Yeah. So far ni ngoma zote zinafanywa na yeye kwa sababu idea ni kwamba atengeneze sound ya utofauti, alafu hiyo sound itu challenge sisi ku come up na material na muziki tofauti pia. So hivi vitu vilikuwa vinafanywaga zamani. Hip hop kabla ya mwaka 94 ilikuwepo producer anaingia studio na msanii wanatoka na album. Album zote ndio maana unaonaga unakuta Eric B and Rakim, CL Smooth na nani. Yani ilikuwepo zote zinaenda hivyo hivyo. Scott La Rock na KRS-One, album zote zilikuwa zinafanywaga hivyo. Producer mmoja na nani mmoja. Hata Wu-Tang Production zote zilikuwa zinafanywaga na RZA. Lakini baada ya mwaka 94 Nas na album yake Illmatic ndo akaja akafanya hiyo revolution kwamba akachukua all the top producers akaweka kwenye album moja, ndo hapo msingi ukabadilisha kidogo na ni desturi ikabadilika ikawa mtu unaweza kufanya mbalimbali. So sisi tunakuwa fanya kitu tofauti na tuna take it back to basics. Kama nilivyokuambia tunasimamia sanaa pia, so sanaa ya hip hop ilianzia hivi tunavyofanya sisi. Kwa hiyo tukaona badala ya kuwa kwamba tunaenda kuproduce kwa mtu, ngoja huyu ambaye ni producer wa kila kitu awe ni member wa nani, kwa sababu katika group kila mtu ana nguvu sawa, hamna kiongozi. Kwa hiyo nitakachoweza mimi kukileta kwenye table ndo nimekileta mchango wangu, atakachokileta P the MC ndo akakileta, atakacholeta Sijamoka ndo akakileta. Kwa hiyo zaidi akija akaonyesha ustadi wake kwenye flows, mimi nikionyesha ubilingual beast wangu kwa lugha zote mbili, pia akileta punchlines na content, Sijamoka akileta beats, then na mimi ndo tumefanikiwa kufanya kile ambacho tumekidhamiria, tunakitoa kwa pamoja. Na
Kwanza kama alivyosema Wakazi, makundi yanajenga umoja, umoja ni nguvu, Kiswahili kinasema. So mi nimejijengea desturi hiyo ya kufanya kazi na watu kwa pamoja ili na mimi niweze kupata hamasa. Unajua mnapokuwa watu zaidi ya mmoja mnafanya kazi, kila mtu ana mtazamo na mawazo yake. So mnaweza mkashare yale mawazo. As kwa SSK, ina maana kuna vitu Wakazi anaweza kuwa anafahamu, lakini tusingekuwa pamoja, pengine mimi nisingeweza kuvipata. Lakini nimeweza kuvijua kutokana na Wakazi kuwepo au Sijamoka au Zaid pia. Kwa hiyo malengo yangu kuwa katika makundi tofauti tofauti, na uzuri ni kuwa huwa hayavunjiki isipokuwa tunamaliza project. Kwa hiyo mnaweza mkakutana mmemaliza project na sema sasa tumemaliza, mtu anaweza kaendelea na issue za kama na Zaid tulimaliza album ya mixtape nzima ya Mwenge Kiwalani, tukaachana nayo na mwisho wa siku tukaja kujikuta tena tuko SSK. Kwa hiyo ungeweza kukuta Zaid asingekuwepo, pengine angekuwa tu labda mtu mwingine. Lakini mwisho wa siku tumekutana Zaid, tumeanza tena mawazo mapya ya SSK yakiongezeka Sijamoka na Wakazi. So ni kama hiyo. Mwenge Kiwalani tulikuwa tumejiwekea target, mimi na Zaid tumejiwekea target kuanzia kwenye hard copies mpaka kwenye soft copies. Tukasema tukifikia hii target, maana yake kile tulichokitaka kimefika tayari, na tuliifikia hiyo target. Kwa hiyo sasa ina maana lengo lilikuwa limeshafanikiwa. So kwa sababu siku hizi mfumo mkubwa sana wa biashara umehamia kwenye digital system huko, tukaona sio mbaya tukiweka muziki kwenye mkito.com, mdundo.com, watu wanaingia tu wanaandika Mwenge Kiwalani, wanaipakua. Kwa hiyo watu wanaendelea kununua online, japokuwa tumesitisha hard copies kwa sababu tunajua hard copies sasa ni kwa wale watu unaoweza kuwafikia mwenyewe. Ila kama unashindwa kuwafikia unawekea online, mtu hata kama yuko zake Kigoma, uko wapi, Kasulu, anaingia ananunua album yote.
Na albamu ya SSK mtakuwa mnauza kwa mfumo upi?
Yeah, pia tutauza kwa mfumo huo huo, tutauza kwa hard copies, tutauza kwa soft copies.
Na kwenye album kuna wasanii wengine kutoka nje ya kundi mmewashirikisha au?
Yeah, wapo wa kutosha tu. Itakuwa surprise kwa watu, lakini wengi ni wasanii wakubwa sana wa kuimba.
Na upande wa video?
Video so far tumefanya ya kwanza hii Habari ya Leo chini ya ya Meki Kaloka. Kwa sababu Meki pia pale Chimbo huwa anakuwa na kazi zake nyingi, kwa hiyo hatujajua zitakazoendelea zote tutafanya na Meki au tutakuwa tunabadilisha kulingana na nafasi ya Meki katika kundi na kazi zake zingine za Chimbo.